Kikubwa kwanza na wao niwapongeze kwa sababu kwanza wamefikia kama ukiangalia Simba Yanga, na Simba juzi wametoka kucheza fainali, lakini pia hata Yanga walicheza fainali nafikiri miaka miwili nyuma imepita au miaka miwili kitu kama hicho. Kwa hiyo ni hatua kubwa, ni hatua kubwa na mpira wetu unazidi kubadilika. Na pia ningependa kuwashukuru pia TFF kwa sababu pia na wao wameweka nguvu kubwa kwenye mpira, Rais Karia na jopo lake kwa ujumla. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema nazipongeza timu, napongeza viongozi pia, viongozi wa Yanga, viongozi wa Simba na viongozi wa timu zingine pia Azam na kadhalika. Kwa hiyo mpira umebadilika kiukweli, umebadilika. Kama kipindi cha nyuma tulikuwa tunaona timu zetu hata makundi tulikuwa tunasuasua, lakini sasa hivi mimi nimetoka Yanga tulikuwa tunaishia makundi, lakini sasa hivi ukiangalia hawafikirii tena makundi, hawafikirii nusu finali, sasa hivi wanafikiria kuchukua kombe. Kwa hiyo ni tunaenda step by step. Ukiangalia Yanga waliishia finali hivyo hivyo na wao wakapata medali na baadhi ya zawadi zingine, na Simba juzi tumeona. Kwa hiyo mimi nafurahishwa na hiki kitu na mpira wetu unazidi kubadilika.
Umecheza Morocco. Kubali kwamba soka la kaskazini lina influence kubwa kwenye mashirikisho.
Ina ushawishi mkubwa sana. Nimecheza Morocco na nimeweza kucheza baadhi ya mechi, japo kipindi kile nilipata yale matatizo, sikuweza kuendelea mpaka wanachukua kombe. Lakini kwa upande wangu naweza nikasema haya mashindano, na hata ukiangalia vilabu tofauti tofauti, utofauti ni labda maandalizi tu. Inawezekana maandalizi ya timu za Morocco na maandalizi ya timu za Tanzania, inawezekana kuna utofauti mdogo tu, lakini kila kitu ni kile kile. Kuna utofauti inawezekana kawa mdogo, lakini mimi naamini kwa mpira wetu ambao unachezwa sasa hivi, ukiangalia na miaka 6-7 nyuma, kuna utofauti mkubwa. Hata ukiangalia hata sponsors wapo wengi sasa hivi, hata nyewe waandishi mmekuwa wengi. Kipindi cha nyuma walikuwa wapo, lakini kiukweli niseme kweli sasa hivi mpo wengi na mmejitahidi. Kila sehemu tukio linapotokea mnakuwa mnaacha kazi zenu mnakuja. Kwa hiyo mimi pia ningesema nawashukuru na nyie pia waandishi kwa kazi ambayo mnaifanya.
Wapo wanaoamini kwamba timu za kaskazini zina fedha kubwa sana kutokana na influence yao.
Ya, hiyo inawezekana wakawa na ushawishi mkubwa, kwa sababu ukiangalia wenzetu bwana wana mbinu nyingi kwenye mpira. Mimi siwezi kuzizungumzia hizo ziko kiufundi zaidi, lakini ukiangalia matukio mengi yanayotokea kwenye mambo ya mpira yanajirudia rudia, yanajirudia rudia. Kikubwa wana ngazi za juu kwa wanaofahamu wao ndo wanaweza kufafanua, lakini sisi ambao tunaangalia, mimi ambaye ninacheza siwezi kuzungumzia chochote. Mimi kikubwa kazi yangu ni uwanjani, basi kitakachofanyika pale si enough, kinatosha.
Kwa kumalizia kwangu, tunaelekea dirisha la usajili. Wewe ni senior player ambaye umepita timu nyingi sana. Ushauri wako labda kwa vijana ambao ni promising talent kwenye dirisha la usajili.
Ya, kikubwa ni mimi ningependa kama nilivyosema mwanzo, mimi ningependa wachezaji kama wanapata ile opportunity ya kuweza kutoka nje, itatusaidia sana wachezaji wote kwa pamoja na itasaidia nchi. Kwa sababu gani? Tusiweke ile kila siku kwamba mimi nacheza Yanga, nacheza Simba, nacheza Azam na timu zingine. Tujaribu kuwa na, mimi nimeondoka Yanga nilikuwa na mkataba mwaka mmoja. Ilikuwa sio rahisi kipindi kile kutoka, lakini niliweza kutoka kwa sababu nilikuwa na uhitaji. Kwa hiyo mimi ningependa kuwaona wachezaji wenzangu wana ule uhitaji wa kutaka kutoka, sio kutoka kwa sababu ya fedha, ile kutaka kutoka kwa sababu ya maendeleo ya nchi na yeye mwenyewe pia. Na kuhusu fedha hiyo nafikiri ni yeye mwenyewe binafsi na mkataba wake atakaoingia nao, kwa sababu hiyo itakuwa siri yake yeye na